Na sisi ni sawa. Wewe umetuita mafisi, ni sawa, tumekubali. Mwaka ujao tutakula wewe, tukutafune na tukumeze. Mafisi mko? Si mafisi mko? Si Kasongo ametuma Duale kutuita mafisi? Tumekubali sisi ni mafisi, na hii hatutakula mtu mwingine. Ila sisi mmetuita mafisi, tunakaa tunangojea wewe Kasongo. Tarehe 10 mwezi wa 8 tutakukula, tukutafune na tukumeze. Ikifika saa 6 utakuwa umeenda nyumbani. Huyu kijana ya Ruto anaitwa Murkomen, jana anaita ati vijana yetu Mungiki, kwa sababu tumesema hakuna siku tutakubalia mtu kuvuruga mkutano yetu. Hakuna siku tutakubalia goons kuja hapa mlimani kusumbua watu. Tumesema vijana wetu watalinda mikutano yetu, watalinda makanisa yetu, watalinda viongozi wao, watalinda biashara zetu. Sasa wewe Kipchumba ulikuwa unatuma wahuni na polisi kuumiza watu hapa na kuharibu mali. Pale Ol Kalou tulikuonesha kivumbi. Vijana walijipanga wakapiga wahuni wakawatorosha. Vijana walijipanga polisi ulituma wakafukuzwa. Ndio sasa unalia ati polisi watapigwa. Wacha nikwambie wewe Kipchumba, hapa mlimani kama wewe ni mwanaume, tuma goons leo uonane na watu ya Mlima Kenya. Na nikwambie hiyo maneno mumezoea ya kubandika sisi majina, ati unasema hii Wakikuyu ni Mungiki ndio muanze kuumiza vijana. Hao ni vijana ya jamii yetu, na hao si Mungiki na hao si wahuni. Hao hapana watu criminals. These are our young people who have taken a firm stand to protect their community, to protect their leaders, to protect their churches, to protect their women, to protect what the community believes in. Vijana mpo? Mtalinda mikutano, mtalinda makanisa yetu, mtalinda viongozi wetu, mtalinda biashara zetu. Wewe Kipchumba umesukuma sisi kwa ukuta, na tumesema kama serikali hawezi linda sisi, tutajilinda kama jamii. We have a right for self-defense and we shall protect ourselves from goons and from police. Those young men you are calling Mungiki, shame on you. They are here to protect the community, to protect their businesses, to protect our churches, to protect our women. Pale Ol Kalou tuliwanyorosha, hatukunyorosha hawa. Huyu Kipchumba alikuwa ametuma polisi wahuni wakaua watu wawili, wakajeruhi watu 20 na wakanajisi wa mama. Na ndio vijana wetu wakasema hawezi kubali hiyo ujinga. Na mimi nikiwa kiongozi ya jamii nimetangaza hakuna siku ingine goons na polisi watatumwa hapa kuharibu amani ya watu ya Mlima Kenya, na haitawezekana. Na wewe hapana tisha sisi. Kama wewe ni mwanaume, si ukamata Riggy G upeleke kwa sel. Wewe kwa mwaka moja unatisha Riggy G. Oh, utatuona, oh, tutashika wewe. Mbona unangoja nini? Si unishike uonane na hii watu ya Mlima Kenya. Kama wewe ni mwanaume kamili, si ukuja unikamate. Mimi niko na jeshi sina. Vijana mko? Vijana mko? Wewe Ruto umetujaribu for too long. Umetusukuma kwa ukuta. Umefuta watoto wetu kazi. Umetuharibia biashara. Umehangaisha watu na KRA. Sasa unatuma goons kupiga sisi. Unatuma polisi kupiga sisi. Tunasema enough is enough. Shaigana na shaigana. Hatuwezi kubali tena ya kuhangaishwa. This is our country. Sisi tuko na haki ya kuishi Kenya. Na sisi ni jamii ambayo tunajivunia biashara, tunajivunia bidii yetu. Hatutakubali William Ruto, tulikuchagua wewe, hatukuchagua wewe kutuhangaisha na kutumia sisi goons na polisi watupige. Umeua watu wawili pale Ol Kalou, umefanya mama amekuwa mjane. Na sasa juu ya hiyo, kuliko ukamata hiyo polisi wampiga transfer. And then huyu kijana yako anatisha sisi ati atatuhangaisha. Anangoja nini? Anangoja nini? Sisi tuko hapa. Sisi tuko hapa. Harambee! Harambee!
Mimi watu ya Mwea, watu ya Gategi, mimi naomba msamaha. Huyu Karinda mimi ndio nipigia kampeni. Mimi najua amewachilia nyinyi. Iko barabara amejenga? Iko maji? Iko dawa? Sasa mwezi 3 alibeba pesa ya county 100 million, alikuwa Olokalao miezi 3. Anapatia watu pesa huko na hapa hakuna dawa. Alitoka hapa na matanki ya maji anapatia watu Olokalao. Kuna matanki ya maji ameleta hapa? Alikuwa Olokalao anapea watu gas kwa kila boma. Amepeana gas hapa? Alikuwa Olokalao anapea kila boma mattress. Amepeana hapa? Sasa wewe Karinda, ulichaguliwa na hii watu ya Embu. Umechukua mali yao. Mahospitali hakuna dawa. Mwezi 3 umewacha kazi yako, umeenda kiherehere huko Olokalao. Unakaa huko na pesa umebeba na magunia. Pesa ya watu wa Embu unaenda kuhonga watu huko Olokalao. Watu wa Olokalao wakakwambia urudi kwenu Embu, usilete kiherehere huko Olokalao. Mimi nataka kuuliza watu ya Embu, tukifukuza huyu Kasongo waende pamoja na Karinda. Karinda aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Wewe Karinda umewacha kazi yako, una shida Nairobi kwa mambo ya UDA, unafuata Kasongo. Hao watu wa Embu